Kuna vifaa inabidi tukimbizane navyo, kwanza pesa, halafu kuna kifaa kinaitwa tibe ya 60-40, kiufundi wanasema 1.5, niyo tibe ya 60-40 ndio vinahitajika.
Hivyo ndugu zangu, kina mama ambao tumekusanyika hapa, baba zetu ambao wako hapa wametajwa, lakini pia kaka zetu na wadogo zetu sana, tunapenda kuzitoa hongera na pongezi nyingi. Na siku ya leo sawa na kazi ambayo tunaiona mbele yetu, wala hata sio siku ya kusema, ni siku ya kazi. Na ndiyo maana ukitizama kazi, kwa sababu watu walikuja na hamu ya kutumika, kazi ambayo imefanyika, mimi nitaweza kusema kama ni kazi ya mfano, ni kazi kubwa sana ambayo haifanani na siku zingine. Japo siku zingine watu walifanya kazi kubwa, lakini ya leo ilikuwa kubwa sana. Nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiishie hapa, atuwezeshe Ijumamosi nyingine na ingine na ingine. Allah, tunakuomba utupe nguvu na utuwezeshe kuja. Dalili ambayo inaonesha hapa kazi imeanza tena kwa upya. Leo tumefanya hivyo, lakini kuna udongo mwingi uko pale. Alafu baada ya kutia hivyo pale, tukishabijaza kama gisi Sheikh amesema, panatakiwa hoho zije. Hoho Sheikh ni vile vibeni vile vikubwa, kikimwaga hapa hata njia ya kupita hakuna. Mnavizoea vile. Kisikia hata aksida, Mungu atupishe mbali. Aligongana na hoho, kuna mtu hapo? Achana na ile gari Sheikh, ni beni beni, ni mawe yatakuja hapa, yakimwagwa hapa tunayachukua tunahamishia huku. Hizi zote ni thawabu ambazo ziko mbele yetu. Mungu namuomba atupe nguvu. Kuna watu ambao wana wivu, mimi nasema wazi kwa sababu pako nimetoka kuongea nao. Mtu anasema nasikia wivu kabisa, na yeye angekuwa hapa. Mpaka mtu anasikia wivu anasema, she, nawaamsha watoto wangu wako wanalala bure bure. Amewasukuma watoto wake, kama wangali hapa wananisikia. Pako mama ameniambia kama amewaamsha watoto wake kwa nguvu, yuko mbali, akapiga simu kwa nguvu, watoto wamekuja hapa haraka. Hiyo bila hivyo mama ni hatari. Watoto wamekuja hapa na wao wafanye kazi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa wewe ambaye uko hapa alafu ushindwe kuja kufanya kazi, wallahi unapoteza kitu ambacho maisha yako kuna siku utajuta, alafu unamuomba Mungu kirudi akiwezekani tena. Haya yanawezekana sawa na afya. Kuna watu ambao wako ndani hivi leo chumbani, hawezi kujileta barazani, na huyo atakuja hapa hawezi. Wewe ambaye bado afya inakubali, jitahidi sana uje. Kazi ambayo inafanyika hapa ni kubwa.
Haraka pale ambapo limefikia, nondo mnaziona juu zitaungwa, wataweka viguzo vile, zitapanda. Halafu baada ya kupanda hizo nondo, hakuna nani ya kusema tunatandika dale alafu tutakwenda juu. Baada ya kupanda hizo nondo viguzo, kiufundi mafundi wanasema imefikia nafasi ya kuwezeka kiufundi, maana yake ni jengo letu litabeba gorofa mbili. Kiufundi wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuwezeka. Shekhe, mbona msingi wetu una nguvu sana, kwani tusipande hata 4 5? Wakafahamisha hapana, kiufundi wanakwenda kuwezeka na jengo litakuwa linatosha, kwa sababu kuna ramani ya majengo haya. Kuna hili jengo hapa katikati kongwe litafanyiwa utaratibu, kuna jengo la sale kule pembeni litafanyiwa utaratibu. Kiufundi kuna kiwango fulani inabidi ziwe kama zinalingana kwenye plani, ili plani itoke vizuri, isionekane ili ndefu sana na zingine fupi sana, itaharibu hata picha ya majengo. Kwa hiyo kiufundi wanakwenda kuwezeka. Ikaonekana katika kuwezeka, ili tufanikishe zoezi hilo, kuna vifaa inabidi tukimbizane navyo. Kwanza pesa, halafu kuna kifaa kinaitwa tibe ya 60-40, kiufundi wanasema 1.5.
Ni hiyo tibe ya 60-40 ndio vinahitajika. Hiyo tibe madukani inauzikana 125,000 moja. Ukijitolea 125,000 umenunua tibe ya kwenda kuwezeka jengo lako kama Muislamu. Kwa hiyo ni hayo tunakwenda nayo alhamdulillah. Ndani ya stoki tulikuwa na saki za simenti karibu 700 na kidogo, na ndio unaona tayari wameanza kufyatua tafali za blokosima. Kesho kesho kutwa labda kuanza kufunga kuta za vyumba na hivyo na kugawa vyumba kwa zile tafali. Halafu tunakwenda Jumamosi ijayo insha Allah tukutane hapa kwa wingi kumaliza hizi tuta za udongo, kuzihamisha huku, ni hizi tuta kuzidi kuzihamisha. Lengo tufunike ile fondasio ya sale yetu kule, tujaze udongo. Mafundi wanasema mkijaza tunakuja kufanya shughuli ya kubetonea hapo. Tutakuwa tumefunga ile kazi ya kila mvua ikinyesha tunakuja kupalia pori, mvua ikinyesha tunakuja kupalia. Kumbe wabetone tutakuwa tayari tumepumzika na pori lile la kupalia. Kwa hiyo tunatembea vizuri inshallah.